Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Abby Chams pamoja na Rayvanny Vanny Boy. Abby Chams pamoja na Rayvanny Vanny Boy. Watu wanasema bwana, hawa watu wanaendana sana, na kuna project yao hapa bwana, naona inaendelea na wamepost hapa video ya pamoja wakiwa na imba huu wimbo wao
Fundi
tayari kweli kweli,
nakani
noma.
pumzi ya Pemba.
Ndio maana alimwambia Marioo, huu wimbo wako umekaa Kiswahili Swahili,
Oh, siumbi niko taba mama panda mtungu
kwa sababu nyimbo zake zinakuwa nyimbo fulani hivi za kusikiliza, sio yale mapala pa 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 pa.
tia kitandani penzi tamu peana
Huyu haimbi hizo, huyu anaimba nyimbo fulani hivi za kusikiliza vizuri ukiwa na mpenzi wako.
baba murembo mecha
Ngoma inaitwa Corazon. Ndio maana alimuishi siku ya birthday yake Rayvanny, happy birthday my Corazon. Watu wakuulizana why amemuishi hivyo, lakini kumbe wana project yao inaitwa Corazon, na ndo hii hapa ngoma fulani hivi amazing kweli kweli, ngoma fulani hivi usikilize wewe na mpenzi wako, wewe na chimama, wewe na chibaba, wewe na wa moyoni mwako, Rahazizi Nyonga Mkaliaini, noma kweli kweli. Haya bwana, so yeah, wamepost hiyo video alafu na Rayvanny by the way akaja tu akasema hashtag Corazon, alafu akaweka pale emoji ya moyo na akamtagi pale Abigail Chams. Yeye akaja akasema kwa nini uone aibu? Kwa nini uone aibu? Okay, huyu ni Romy Jones anasema kwa nini uone aibu? Na huyo ni mdogo wako jamani. Yakaja akasema kwamba wewe na Marioo mnapenda sana, wewe na Marioo mnapenda sana kuingiliana, sijui kwa nini yani. Yakaja akasema acha uchonganishi brother. Yakaja akasema kwamba wameingiliana kwenye nini sasa? Yakaja akasema ulivyopandisha hasira ungekuwa serious hivi kwenye maisha yako kama ulivyo serious kwenye maisha ya mitandaoni, basi ungelikuwa mbali sana brother. Yakaja akasema wote tuwe serious kama wewe anasema wote tuwe serious kama wewe, dunia itakuwaje sasa brother? Wewe kaza tu na userious wako bwana. Alafu kuna userious ndo katoboa basi sijui maana gani huyo. Kwa sababu kwamba haka katoto wasanii wote wakubwa kamewaweka kwenye poch. Unaona bwana, so huyu hapa anaamini kwamba haka katoto ka Abby Chams kamewafunika wasanii wote wakubwa. Kwa sababu kwamba vibaya sana mtoto anaimba ajabu. Huyu akaja akasema kwamba yani wasanii wakubwa utakuwa uwajui wewe. Huyu akaja akasema kwamba Bikira Maria Abi, kwa sababu kwamba na akitaka aendelee kuwa bora kwa wakati wote, kwanza asigawe, aache wahangaike we mpaka wakome. Unaona bwana, so huyu hapa anasema kwamba akitaka awe bora wakati wote basi asije ikasemekana kwamba bwana anatoka na mtu fulani, bwana anatoka na mtu fulani. No. Mwingine pia akaja akasema kwamba hata bibi alikuwa bikira, kwa sababu kwamba hakuna mwanaume anayeruka kwa binti mwenye damu changa. Hata Mfalme Daudi alinasa kwa binti mwenye damu changa, mke wa askari wake. Mwingine pia akaja akasema kwamba hapo ndo kafika, lazima akabinywa hapo tayari, ndo kwamba tayari auze lebo yote ya Next Level Music. Okay. Yakaja akasema anasemaje huyu? Anasema kwamba hakuna bikra hapo, labda bikra ya Bonyokwa. Yakaja akasema nilivyokuwa shule nilikuwa nasikia tu cross multiplication, ndo naiona huku jamani. Kwa sababu kwamba Gigi sijui ataweka wapi sura yake na pua yake kama matundu ya nguo ya ndani. Yakaja akasema kwamba anasema sie wapenzi watazamaji tu, kwa sababu kwamba Faima typing and deleting. Mwingine pia akaja akasema Gigi aliuvaa ugomvi usiomhusu, ona sasa kumbe Corazon ni wimbo. Huyu akaja akasema pia kwamba ndo hajawahi huyu dada jamani, muongo. Huyu akaja akasema nauliza tu lini anaimba na Mondi.
So huyu hapa anauliza lini aimbe na Mondi, kwa sababu kwamba ili amkule kabisa. Akaja akasema we zombi we na Masimba Masimba Dangote. Mwingine pia akaja akasema halafu hapo kako bikra kenyewe, kwa sababu kwamba huyu Vani anavyopenda bikra huyo, kwa sababu kwamba ukiagiza bikra online wimbo mzuri bwana, kwa sababu kwamba angefanya Paula hivyo ungesikia oh, wamechafua hali ya hewa mara malaya anagawa na nini. Yeye akaja akasema umesema ukweli 100%, kwa sababu kwamba sema tu na hawapendani hawa watoto wa watu. Mwingine pia akaja akasema Faima join Paula exist, Kajala typing, GIGYMONEY close comments. Mwingine pia akaja akasema kwamba shogangu natafuta cha kuchambwa wewe, kwa sababu kwamba maadui wa Paula wamegawanwa, kwa sababu kwamba mikono ya Rayvanny anarusha kiganja kwenye maneno, kwamba anarusha kiganja kwenye maeneo muhimu kama vile dash. Pia akaja akasema kwamba du wana balaa, kwa sababu kwamba msanii raha bwana na papasa kokote unakotaka. Yakaja akasema kwamba ndio taambiwa nyimbo haramu hiyo. Yakaja akasema hata ingelikuwa mimi ningevumilia tu na kuomba kwa Mungu abariki kazi ya mume wangu. Mwingine pia akaja akasema kwamba hapo mama yake ABYCHAMS yupo behind the camera, ndio maana Vanny Boy anaona aibu. Kwa sababu kwamba Bikra kazi yake yeye kukatikia wanaume tu. Anasema wenzake wanashika, kwamba wenzake wakishikwa wanashikwa na miamko kabisa. So yeye anasema kwamba Bikra kazi yake ni kukatikia wanaume za wenzake tu. Na kuna na kana mshika miamko na jamani. Yakaja akasema haya jamani, wale waliomchamba ABYCHAMS alivyoandika happy birthday my corazon, mjifiche sasa hivi na muache kujaji watu bila kujua source. Mwingine kia akaja akasema Gigi ana wivu sana, akiona mtu na mtu wake basi anazidi kulalama, lazima awe na shida mahali yule. Kwa huyu mtoto lazima atakoma tu.